Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni.
Yake hiyo.
Welcome to Mkenya TV Show 254, this the weekend podcast. Manze tuko hapa na the Woza Weekend. Tuko na Junior
Woza.
The entertainer.
the Entertainer, the Mutumba Man of Rongai.
Yeah. Yeah.
Alafu pale hivyo tuko na director wetu amevaa jale ya red pale hivyo ndio director wetu.
Noma noma.
Lakini hamwezi muona.
Leo hatuna dem, alafu tuko na Sila wa Woza Weekend, manager wa Woza Weekend.
Ndio hiyo.
Madhani amejaa, amejaa.
Alafu tuko na mfanyikazi wake.
Niko serious.
Si mfanyikazi. Ni deputy manze. Ni deputy, lakini si deputy gasha.
Huyo ndio deputy.
Manze mnaweza jiintroduce,
Si
Nani ana base? Nani ana base?
mimi nakakosa base manzoski.
Hi cousins.
Mimi nakakosa base.
Hi kuzo.
Yo.
So wasi wanaweza jiintroduce majina zenyu, tuanzie kwa Sila.
Sila.
Yes I ni Sila, Sila aka Mbuslai Mbuslai, leader, supreme leader of the Woza Weekend.
God damn it.
Ukipenda unaweza enda kututafuta YouTube, wapi kwingine tunakuanga TikTok, Instagram, kila mahali Woza Weekend, WAZA W, hiyo weekend na sisi wa
Yeah.
Wewe spelia.
nini?
Mrefu.
Exactly. Hivyo ndio tunapatikana kila mahali.
Yeah.
Si tuna react na videos, tunafanya vitu zote zenye mnaweza taka kureact yani. Si ni reactors aka promoters.
True, true, true. True, very true.
Unajua tuna promote, bado tunaweza react na Mkenya.
Mbaya sana. Na mimi najua.
Na tunaweza kutusi mbaya sana.
Natamani hiyo siku ifike.
Na tunaweza kutusi mbaya sana.
Na si kesho.
Mnaniambia tu ile upuzi unafanyanga pale wacha hiyo utatuambia.
Wacha wacha hiyo.
Junior tuambie unatupatikana wapi?
What's up, Junior the Entertainer? Napatikana Ronga, mimi ni mtumba man. Kuja Rongai, Junior the Entertainer, unapata all type of, ukitaka bell zote zinapatikana Rongai.
Wewe ni mtumbo man.
Mtumba man manze.
Ya ukweli.
Ai manze, nauza mtumba man.
Siza madenge, siza
Ya ukweli.
Mina manze mi nauza mtumba msee.
madenge, siza madenge. Siza madenge.
Mkenya, umefanya mambo
Mi nauza mtumba.
Manze si mimi nawaletea watu wote nguo mtakuwa mnapata kwa bure.
mzuri walai. Umefanya mambo poa. Guy, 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 guy.
Affordable price manze.
Ndio hiyo.
Naye yangu na hata wakitaka hata ya watoi mi bora wanitafute mi hiyo mambo yao nawarahisishia. Hata nyi unaona bana nyi mnapiga look msee.
Wapi?
Ndio hiyo.
Si tuko hapa hii mambo tuta sikujaribu msee.
Jaribu tu. Alafu hii side tuko na nani?
Hii side tuko na Fashi_Scott. Napatikana on Woza Weekend kila siku manzoski. Ukisikia umenimiss, usinimiss sana, niko kwa Woza Weekend. Usinimiss bado pia sana. Na sisi tunaambianga tu kweli, lakini tunaongea ukweli.
Yeah.
Na ukisikia umeumika, kula njugu ulale.
Manzi usikii, sijui utafanya aje.
Sawa, sijui tutaanzia wapi. Kuna Mulamwah aliamua kutuonyesha deep wound ya ex wife yake.
Umeanza deep.
Umeguza ndipo manzi usikii. Wa,
Si ndio story na trend.
Manzia kwenyewe yani
ungepitia hadi kona alafu tuweke hapo manzi usikii.
Umeanza deep.
Hiyo ndio story iko manze.
Umeigusa mapema.
Umeanza deep.
Inafaa hivyo.
Sasa nyinyi manze, wewe unafilaje?
Aha.
Nianze na nani? Mtu yote anaweza sema tu. Mnaonaje hiyo story ya Mulamwah by the way kupost kitu kama hiyo? Nyinyi mnaona ilikuwa story serious ama ni clout chase ama sio unajua?
Mali mitu imenikasirisha ni kitu tu peke yake imenikasirisha. Mulamwah alitumia mzee wa huyu dem.
Yeah.
Hiyo peke yake. Ingekuwa anatuma sisi tuone sisi.
Yeah.
Ingekuwa
Wewe umecheki?
sijaicheki, najaribu kuitafuta siipati.
Wa. Ah, buda manzi
Nini?
Siipati.
Badha.
usijiplug manzi, usijiplug manzi, niko hapa manzi
You
Walai, acha ufala leo tushindana wewe.
usikii. What the fuck? Ma screenshots manze pale IG manze, pale IG
Wako na ujinga walai.
Bula.
pale ma screenshots.
Hiyo si kitu tunafaa kuambiwa. Mimi naona mimi nikipata maleaks, mimi nakutumia tu.
Ah, manze nilishare lakini manze.
Walai, nakutumia tu. Kwani mimi sijapata?
Nilishare manze.
Mimi sijapata?
Singe kushare lakini usikii.
So nini mlikuwa mna share shwari?
Singe kuchapa share
Nini mlikuwa mna
Mlikuwa
Wako ufala
share?
mnajia nini kwanza?
walai.
Man, kuna mahali penye mse alipost kitu kingine manze, shit manze. Fuck.
Alipost nini? Unajua na hiyo story manze nasikia Mulamwah.
Ule mse like yenye plus manze usikii. Yenye plus iko live.
Walai.
Imefunikwa tu na ile.
Akia nani?
What the fuck?
Mulamwah bana.
Lakini
You're fixing the nation. Mulamwah ana fix the nation by the way.
Ana fix
Ana fix the nation.
kitu ilinibo of all the of kitu, hata kama alipost kitu mimi ilinibamba, but mali nilikuwa inanibo ni account alitumia.
ya mtoi mzee.
Yeah.
Tumia account yako msee, si account ya mtu hizi.
Yeah.
Hebu imagine Mkenya
Aka mse mwenye mwenye ayuko kwa story, usike mse kwa story manze usikii.
Kweli, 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 kweli.
Kangori ni yako dina ngori.
unatumia account ya mtoto wako kupost nudes za mama yake.
Manze kangori ni yako dina ngori. Ah, manze usikie ni ufala.
Nini fala?
Unajua ni shit itahaunt huyo mtoi.
Hiyo ni pissing man.
Bro, alafu unajua internet never forget manze.
Yeah, alafu
Jo mtu pia akigrow akifika hapa ataona mzee maifanye hivi madhe.
Exactly.
Na unajua pia huyu mtu anaweza fika mahali Achukie sana budake je hiyo.
Sana.
Vitu kaa hizo. Musema Mulamwah angedu hivyo because huyu ni mother ya mtoi wako, huyu ni msona for respect. Mimi nasemanga mimi niko na baby mama wangapi? Watatu.
Yeah.
Crazy.
3.
Crazy, crazy, crazy.
3. Na mimi niliwaambia mimi ni polygamous.
Yeah.
Na
Ndio hiyo.
Yeah.
leo mkicheza na napiga simu wote.
Upige, tumecheza.
Hatunacheza.
Tumecheza.
Tupige simu, tupige simu
Tumecheza.
Simu yangu nina shoot, mwenye ako na simu anipe.
saa hii sasa.
Tumecheza, shika, tumecheza.
Eh?
Namba ndio sikumbuki.
Tumecheza.
Utapewa credit msee,
Utaku
Namba ndio sikumbuki.
usicheze, credit iko.
Fanya hivi, fanyeni hivi
Tumecheza.
Eh.
next weekend.
Ah,
Nitapiga. Ah, simu ina shoot.
Aha.
Sasa hizi siwezi enda hapo kwanza kuchokora namba natoa.
Mana aha aha.
Si ndio? Next time napiga for real.
Una yeah.
hujashika namba zao kwa kichwa.
Wote watatu.
Hujashika namba zao.
Sasa utashikaje namba za watu watatu kwa
Ah, wewe
Wote
kichwa aje?
wacha.
watatu.
Namba nimeshika ni ya mama wangu peke yake.
Aha.
So nilikuwa nasema hivi,
Let's save.
Mhm.
mimi niko na baby mama watatu, wanne, watano hapo.
Aha.
Unaona?
Ai msee. Mhm.
Eh, for real.
Yeah.
So mimi ukipata mimi hakuna baby mama hata mwenye natakanga kukosea heshima ni mtukana ama nini, because udem ndiye alifanya nikaitwa baba.
Yeah.
Unaelewa?
Mhm.
Despite mambo yetu mimi na yeye iliisha, haimaanishi nimchukie.
Yeah.
Eh, wewe muheshimu. Hiyo respect haimaanishi like bado nataka kama ama bado nini. Unamrespect. Mimi nafikiri tu kitu yenye Mulamwah alidu alifanya utoi na ile age yako nayo manzee, kuna vitu zingine manzee hufai kudu kitu kaa
Exactly.
Ah.
Kuitisha meno.
hiyo kama wewe ni mwanaume, hata kama ni clout chase, clout chase na vitu zingine, lakini si vinembe bro.
Mulamwah. Mulamwah.
Unaitisha meno zi ngoja.
Mimi naona kama ningetaka kupost hiyo shit manzi angeenda tu Pornhub manzi, usikie tungepata bado huko manzi.
Mulamwah. Mulamwah vitu za kama yani anataka kutrend na vitu za bedroom. Si atrend na vitu zingine. Mbona anataka kutrend na vitu za bedroom?
Alafu
Ai, hiyo manze kuja na content.
Azi bado tunapenda hizo vitu mzee, bado
Unajua ni kitu mlifanya mkiwa intimate msee.
Mwambie manze, mwambie kuja na content manze.
tunapenda hizo vitu manzi, bado tunapenda hizo vitu.
Mulamwah asiogope kufikiria ni msee ako na content. Unaona mimi naweza mwambia
Exactly.
Tusiogope kufikiria.
manze, isikuwe tu manze unafikiria tu kama hapa mwisho hapa ya head.
Tusiogope kufikiria.
Unaona hati hapa unafikiria imeisha. Uko na content msee, changamka changamka, wacha kutuletea vitu ma sasa hiyo, alafu mtoto wako alafu imagine, alafu na Ruth K atuonyeshe manze nini yako.
Fanya vitu.
Wamemi.
Juu Ruth K, by the way Ruth K, big up, big up kwa Ruth K.
Itakuwaje? Manze
Mimi sijui kama ni hii ni clout chasing ama ni nini.
Ni cloud because kuna video na
cloud.
Lakini Ruth K alikuwa the grown up in the whole situation,
name release.
Yeah.
akasema pia mimi niko na video za Mulamwah lakini siwezi achilia.
Yeah.
Na sasa niachilia, kuna kakitu nimeona hapo Telegram pia.
Juu hii ni kitu tulifanya tukiwa aliachilia.
Kuna ka staff kako hapo. Kuna kamshipi fulani kako hapo Telegram.
Kuna ka
Azi, unajua ni vile tungefuata, unajua ya Mulamwah tungefuata.
Na ni kama hadi mimi nitafungua Telegram.
but ina hii Telegram.
Exactly.
Hatungefuata hiyo.
Ni ngumu sana upate ati oh huyu tumeenda kwa Mulamwah.
Hatuwezi fuata hiyo. Hatuwezi ona hiyo na singeweza.
Sisi wote tuko Ruth K.
Oh, ya Mulamwah huwezi taka kuona.
Ah, hiyo na hiyo acha manzi.
Unaonaje ya Mulamwah?
Wewe umeanza gani manzi?
Swali ni
Wewe acha manzi.
Hadi Mulamwah vile alisema sijui ni jana
Wewe acha.
So ya Ruth K mlifuata sana.
ama sijui ni lini.
Halo, halo.
Unajua, unaona ya Ruth K.
Acha tuone kitu tunagongea na kadi msee.
Unaona ya Ruth K.
Eh.
Ya Ruth K manze sasa kuna vijana wamesave kama screen. Unaona inaitwa screen nini? Sasa screen saver.
Walai.
Screen saver.
Kuna majamaa wameshika ile monkey wameifanyia mbaya.
Masaa ingine kikona. Wameua
We, wameizungusha hivi, wameileta hivi.
Lakini usikii,
We, usicheze.
kitu funny ni ati ni hiyo kitu ilipostiwa for just 10 fucking minutes, alafu ikatolewa.
But
Na wasi walikuwa wamesa
Hiyo ndo
Na tulikuwa tumesha
screenshot mbaya.
ni
si shida ni moja.
mimi acha niseme kweli, mimi ni screenshot manze usikie, lazima ningebaki na story wala usikie.
Ubaki na evidence, nitakubaki na evidence.
Eh manze, huwezi baki na story tu kwa IG yako. Acha bado pia mimi nibaki nayo ikuwe kama evidence.
Manze.
Msee ulipost manze shit manze wa.
Washie. But Mulamwah ni msee.
Sila amesema hajaona, so usimuonyeshe bro.
wale mimi sijacheki hiyo shit.
Siwezi muonyesha wala usikii.
Muonyeshe manze.
Ah zi, sitaki tumbile umie.
So Sila
Wala sila.
Sitaki tumbile umie.
so
Wale wezi nionyesha.
Manze kabla hii show iishe.
Sitaki tumbile umie. Mimi sitaki tumbile umie.
Unaona kabla hii show iishe, manze make sure ameona. Juu umeona
Nimeona hiyo shit walai.
Haezi ona.
hiyo shit.
Ah.
Si ndio? Brotherhood. Bro code 135.
itarun hapo kwa screen.
135.
Itarun hapo kwa screen.
135.
Takuonyesha, takuonyesha.
Ndio hiyo.
Itawata.
Lazima.
Yeah.
Kwanza iko live aje.
Okay, iko live eh?
Aya crazy.
Ai ai, Mulamwah manze.
Ni black imenyolewa nini? Hebu nipatie ni nini?
Ah.
Nipatie my intake.
Itarun kwa screen utaiona.
Mimi kwanza niko na swali. Unaona mwenye alikuwa anakaa na akipiga hiyo picha.
Usichukue details hizo.
Kwanza alikuwa anafikiria nini? Unajua?
No, sio demo, unajua kuna ile hoja hii tumeona mama demo wako hata staff uone venye ameosha. Sila.
Yeah, inaweza kuwa anaweza tuma.
Mimi nishaitumiwa.
Hata sasa tunaweza kaa.
Eh, sasa sile si nani alikuanga tunaye ameiweka Mulamwah.
Hata sasa tunaweza kaa hivi manze usikie ametuma ta.
Mulamwah alikuanga ameiweka.
Hadi labda hadi kutumiwa, labda fala lipige kia before hadi achapie kile
Alikuwa
Yeye ndo alijichukulia.
akaichukua akasema acha nikae evidence.
God damn it.
Acha niweke kwa only photos manze usikii.
Lakini
Ay, ay, ay,
Only
hiyo story na yeye
ay.
photos manze
By
mimi nafikiria
privacy.
the way, hii kitu inaitwa Snapchat tu delete kwa simu zetu.
mimi
Manze.
Snapchat ndio inatuharibia ndoa.
Snapchat, kuna wanaume wako na Snapchat?
Ah.
Wako?
Wewe uko naye?
Ah,
Wako?
Uko naye?
uko na Snapchat, msee.
Unafanya ni Snapchat bro?
Hey, wewe inafaa tukutafutie makeup
Huyo naye usimdate.
Hata nikwambie, acha nikushow, acha nikushow, acha nikushow.
msee. Unajua basi na makeup bank.
Mademu warembo wanapata uko na mademu warembo bado pia wako Snapchat msee usikii.
Ah. Au ni madem.
Buda tunakuwa reels manze usikii. Umekuwa reels. Ushakuwa reels.
Ai, msee, wacha kwa.
Ushakuwa story. Sasa basi choreana hiyo story. Sasa unaona ndio maana yuko Snapchat sasa hizo, ndio maana hujui hizo vitu. Ndio maana hujui hizo vitu sasa choreana.
Unajua hata yeah, wacha nichoree kwa sababu manze Snapchat pia kidogo kwa youth man.
Ai. Hiyo ni guess fuck.
Na ile so kuna bro kuna
Niliwahi jaribu hiyo shit.
Aha.
Ikanivalisha masikio. Ikaniweka miwani. Nilijam.
Mi manze ati nilije inatoa mapua manze, unakaa kama ya dogi unakaa.
Oh, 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 oh,
What the hell man?
Niza mnaongelea vitu normal.
oh, oh.
Kuna msee alijipostingi manze kwa Snapchat yangu ako na nywele nusu ameshuka na nusu hajashuka na alikuwa
Guys,
Ilikuwa real ama ni Snapchat ndio inatoa hivyo?
aliweka hadi story manze.
What?
The fuck.
Nani?
Anyway, Snapchat ni ya wale wenye wanapenda.
Ah, okay, mbona nimesema story saizi crazy.
Wenye wanapenda, lakini mwanaume kuwa na Snapchat hiyo ni gay.
Crazy.
You should I call you mister?
So msee ni gay.
Should I call you mister? Should I call you mister?
Yes, of course you should call me Mr.
No, I should not.
Manze. You should call me Mr.
No, I should not.
Manze. But nafuata kuna tunafuata huko manze uski.
Wewe, why are you gay? No. Why are you gay?
Niko huko awe, I'm not a game manze uski.
Why are you gay?
Kuna sinafuata huko manze, kuna tuliko nao manze live cheki. Watoto wa Snapchat wa Loski mimi nawapenda manze uski.
Kuna wase.
Kile tunaambia ni ukweli.
Unataka kusema Snapchat pia ni kama Telegram?
So, mi niko na swali kwa.
Sijaelewa hiyo kitu venye ina operate, juu sijai kuwa nayo kwa phone.
Hata mimi Snapchat, unajua.
Azi.
Mi nishaikuwa nayo hadi ikanivalisha masikio. Vile tu ilinivalisha hivi,
Ah.
Usiende huko sasa.
hiyo ndo siku tulikosana.
Sasa unaona unajiongoza. Hiyo ni kelele uko nayo.
As mi niliscroll tu nikapata nimevaa masikio.
Hapana, hapana, usifanye hivyo.
God damn it,
Hey,
Usifanye hivyo msee.
nikajam.
Snapchat manze kidogo hapo kidogo. Maboys manze, kama unataka picha manze, ingia studio, piga moja yako polite, wakunywe nayo.
Haya, mbio umsa delete Snapchat.
Hiyo ingine hata wako neat, hata wako neat.
So kuna
I'm not working on it, man.
Sila, kuna ama Fashi, kuna hii story fulani ya Vybz Kartel na Mavado wamekuanga na wase wengine wako na beef. Noma sana, walifanya hata maboys wrong. Hii Kenya huko side za Kayole Kokakwata na
Yeah.
Mse, kulikuwa na beef.
mbaya sana manze.
Watu hujaiona Vybz Kartel, hujaiona Mavado, lakini mna beef.
The Gaza Nation.
Mna beef manze.
Yeah.
So do you think hawa wase ni kugrow wamegrow sahi wanajua like juu
Mna beef. Exactly. Me personally na feel like tangu Vybz atoke jela
jela amelana lot
Yeah.
amekuwa a very different person.
Amechange.
Amejua life iko na essence zake.
Yeah.
Kila kitu. Juu hadi saizi anaongelea God sana. Ukipata hadi mali kokote anaenda,
Sana sana sana. Hata ametoa ngoma ingine ya gospel.
Yeah, gospel, yeah.
ndio hiyo.
Crazy, crazy.
Anajua sasa the essence of life. Unajua ile wakati ukiwa, unajua kama mimi sijaikaa jela hizo miaka zote zenye amekaa.
Bro, mimi sijaika hizo miaka lakini
Hujaikaa jela. Ah, wewe sema tu hujaikaa jela sana.
Si ndio nimesema sijaikaa jela
Hadi
Sema tu hujaikaa
hujaika jela,
hizo miaka
jela.
lakini umekaa jela.
zote zenye amekaa.
Sema hujaikaa jela 24 hours.
Ndio hiyo.
lakini
Sasa unaona?
Yenyewe kweli.
ameishikwa.
Ah. Sijui lakini sijui.
Sema unajua.
Mimi
Unajua
Hiyo
sijui.
hapo hatuta public.
na msi publicize. Ule jamaa hafai kujua kama nimekaa jela ama sijakaa.
Sijui.
Mimi bora nikupee content ama namna gani?
Yeah, venye inafaa.
Ndio hiyo.
Aha.
Namba gani my friend?
So ule jamaa ile miaka amekaa jela, I guess ame grow.
Yeah.
Ilikuwa miaka ngapi?
15.
17 roughly,
Ni 17?
17 years.
yeah, 17 years.
Ah, bro.
Fuck.
Amekaa miaka mob manze, 17, yeah.
17 kweli?
17 years. Hiyo mazaa mtoi.
Si 17 bro. Beef yao imekuwa for 17
As
Ehe.
years, lakini kwa jela sidhani kama amekaa 17 years.
17 amekaa mo.
Beef yao ndio imekuwa ya 17 years.
Yeah,
Mo.
Unaona?
we got
Kutoka 2008. Na Umsa alishikwa mwaka gani director? Vybz.
that
Alifika 207 to 8 hapo hivyo, alishikwa tu
Tuseme
Oh, jamaa amekaa jela msee.
umse amekaa jela
I think alikaa 2012.
2010, around 2010.
Around 2010,
2010 hapo hivyo 20, yeah.
So 2010 2012 ni miaka ngapi bro?
22,
2012.
Kama 15 years.
Wewe ndio umetoka shule juzi.
Usiniekele ni ule huko.
Mimi
13 years, si ndio?
13 to 15 years, yeah.
na guess 15.
15, yeah, roughly 15 iko sawa.
Hapo 15, iko 15.
You can say 15.
Hiyo ni shit. Msee umezaa mtoi, amemea meno, ameng'oa meno, ashakuwa adult.
Yeah. Yeah, mtoto. Yani, yeah.
Ndio unatokea.
Manze.
Ndio ati unakuja kumuona, hujakuwa kwa life yake. Huyu msee amelearn a lot.
But yeah,
Unacheki? Kule jela kuna vitu ameona, sitaki kusema. Mimi sijui kama vibes kama ulisuguliwa.
Alisema ulionanga pod yake?
lakini
Kuna pod fulani alikuwa majuu.
Ya, nilicheki fulani alifanya na Kai Senator alisema crazy, alisema vitu crazy, vitu unadhani zifanyika side za majuu msee.
Manze hiyo pod alikuwa na bonga.
Hizo shit zinafanyika huko. Kenya unaona tu kiko hapa vitu ni hii prison kama Lang'ata,
yeah.
Kamiti.
Kamiti. Hiyo kitu inapenda hadi huko majuu manze usikii. Hakuna jokes.
Hakuna jokes.
Ukishikwa Ukishikwa na kwanza na government ya US
Ni
Eh.
bro,
unapelekwa PDD style.
Alafu kitu ilinibamba na yeye.
Eh, manze, hakuna ni ile
hakuna kuhongana msikie.
Eh.
kitu wa.
Eh.
Kitu ilinibamba na yeye venye alikuwa anasema hata akiwa cell, yeye alikuwa anaenda studio kurekod manze, alikuwa anatumia phone kurekod ngoma zake
Aha.
Exactly.
manze.
Yeah.
Exactly. Huyo naye tena ni msee ako focused kwa kitu.
Anakuwa
Eh, manze. Na
Ya
anafanya.
ngoma zake venye zilikuwa zinatokea fiti, hata huwezi jua ni simu imerekod.
yes, mi nimejua Vibes, wacha niwaambie ukweli.
Yaani hata hakuwa anaingia studio manze.
Mi nimejua Vibes akitoa doba akiwa jela.
Yeah.
Eh.
Wase
Hakuna doba yoyote Vibes ametoa ati akiwa huku nje imehit
ime
Imehit for real.
kama akiwa jela. Hakuna.
Hey.
Huyo jamaa akiwa jela ndo alikuwa Vibes. Saizi ni mimi sijui tutamuita aje.
Cartel.
Vibe Adija Palmer.
Labda tumuite tu Adija.
But the Vibes amecheza kama yeye.
Eh, labda tu tumuite hivyo. Vibes naye ai ni jela.
Hatuwezi muita, mimi siwezi muita Adija.
Alafu mi kitu yenye niliona kwa Vibes, Vibes ni kwa ngoma ni msee amekuwa akujua nataka manzi, kuna place nataka nipeleke hii generation.
Siwezi muita Adija. Kwa nini? Ule msee ni legend msee.
Exactly.
Unacheki? Na ni msee amekuwa ana work hard day in day out. Ni msee alikuwa anajaribu hata akitoka saizi msee kufit hiyo shoes za nani, za Vybz Kartel ni ngumu cause huyo msee alikuwa manze unakuta 28 hours msee ako na ngoma na imeisha.
Za Vibes ni ngumu. Ni hivyo.
Una get 28 hours ngoma iko ready. So yeah, yani nako jela
Ako posted kitu inaendelea huku nje, lakini ako jela. Na atatoa ngoma ina relate.
kitu ina hit, unasikia banga tukuku nje manze tunaisikia imechuna mbaya yani.
Eh. Ai. Summertime.
Una feel nyinyi
Aha.
Alright.
Junior, unaona like hiyo kumaliza hiyo beef yao walifanya kitu fiti ama hiyo beef ingeendelea ndio sasa muziki ndio hivyo wangecheza hiyo
Ah, hiyo inaonyesha growth.
Hiyo inaonyesha kwanza kitu cha kwanza Vybz Kartel ni mzazi manze na amemachua na anataka kumenta huu boy ile zenye hata niki Vybz Kartel miaka ikisonga songa kuwa na hata kuwa naona manze watu kama hao ni kama watoi wangu manze, wacha hii platform ni ya but mi nataka ku big up manze Vybz. Vybz manze ni kitu tulikuwa tumengoja na ni kitu tulikuwa tunangoja manze Vybz afanye. Big up yourself Vybz, na we want more hits manze, tunangoja manze. But to promise atakuja Kenya.
Ataka Kenya manze.
What's up manze, sijui nyinyi mmeona ma
Ataka
Kama Conscience alikuja Kenya akakuwa Mjaluo.
alisema aje? Yeah.
So Vibes akikuja Kenya atakuwa
Kikuyu.
Ah, tunampea ule Kamau.
huyu anaweza kuwa msapera
ni
Tumpige
ama Mkale.
kama
mix, tumpige
Kama
Ama Mmasai.
Masai Msapere.
Masai Vibes.
Masai Vybz kweli.
Anapenda biashara, ni
Ni mjanja.
Ni mjanja
mjanja.
So Masai si wajanja.
sana ule msee.
Ai, msee, acha ufala msee.
Hatuwezi pata intelligence.
Hadi ndio nimestuka msee.
Hatuwezi pata intelligence.
Ni mjanja.
Hatuwezi pata intelligence.
Mnajaribu kuita Vibes fala ama rada?
Ya, ni mjanja.
Eh.
Hatujamuita fala. Vibes ni mjanja na sisi si unajua kuna Wamasai wajanja.
Eh, sasa mnampatiaje Masai? Kwa jamaa anafaa kuwa Kamau.
Ehe, Mwangi.
Ndio hiyo.
Mangi
Unacheki?
Lakini
Anaweza tuitwa Mwangi Cartel.
Ndio hiyo.
Katete.
ama tumpe jina ya Ukanesa. Tunaweza pia tumpe jina moja.
Bado pia Kanese inaweza, bado pia Kanese bado pia
Kanesa inaweza.
Inaweza
Hai.
ameamka.
Ah, tutamuita Kativo Ikate.
Imagine. Ati
Hebu niulize hivi.
Usijitete.
Kwa hiyo meeting yao tunaona nani alikuwa, DJ Khaled alikuwa.
Aha. Aha.
Huyu msee mwingine ndio sijui nani. Nilikuwa na list fulani ilikuwa imeandikwa majina zao, sijui imeenda wapi.
Aha.
I think DJ Khaled,
Do you know, tunaweza fikiria DJ Khaled ndiye alijaribu kubring hawa wasee pamoja waache beef.
Tugesi ni intermediate. Unacheki?
I think saizi ukiangalia di production ya DJ Khaled ako more much on Jamaican,
Jamaica. Yeah.
Yeah.
so ako more much on reggae na dancehall.
Yeah.
So I think labda anaweza kuwa mediator.
Nao ndo ma big fish.
Nine, yeah.
Na bado pia DJ Khaled ni msee mnoma, so anaweza pull our step together.
Yeah, big up to DJ Khaled pia.
Na niliona ni kama wako place wana shoot video
Yeah.
Exactly.
Mavado bado na Vibes.
Lakini I guess video ni ya DJ Khaled na huyo msee mwingine.
But
Okay.
Vibes tu waliitwa tu wa show up.
Wapia
Eh.
yeah.
But mimi nikiweza sema msee ana bring peace mali kuna conflict, ni msee very important sana kwa society.
kwa life yeah.
True.
Mzee, alafu bado pia Vybz Kartel kuna vibe anajaribu kuleta kwa maboys wenyewe, hata kama uko in a tight situation, work on that tight situation. Silale useme like siwezi fanya hii juu sina hii, sina hii. Ule msee kuna mahali penye alifika akasema mali prisoners wakaanza kupiga hizo milango.
Yeah.
Uno masa alikuwa na record. Like hiyo ni crazy.
Hiyo ndo masana shoot sasa.
Uno masa sasa anatoa ana record sasa ngoma msee. Hiyo ni kitu crazy.
Na anaachilia banga.
Yaani ile place yenye unaona huwezi fanya kitu like uko umeshikana kabisa.
Yeah.
Hiyo ndio sasa unafaa ufanye kitu. Hiyo ndio sasa kujituma msee. Hiyo sasa kujituma. Like hii ingine yote unafanya unasema ati
As in, story ya Vibes yote tu ni kama motivation tu.
kuna wasee yenye hadi wa kujua Vybz Kartel akikuwa nje
Yeah, alafu manze
Unajua saizi kuna bedheo wa kidi hawa masijui majen nini wanaitwa manini
kama nyinyi.
majen
maalfa.
Majen Alpha, yeah,
au alpha.
Hawa
Majen Alpha, yeah.
Hawaelewi.
hawajui kitu imeendelea.
Hawajui.
Hata hawezi jua
Hawezi
Hawezi jua.
kwa sababu
relate.
Lakini ukimwekea hivi vibes, anaimba doba yote.
hawezi yeah. Manze na
Na
Anaimba yote.
kwanza maboy tumetoka ghetto. Unaona maboy wote tumetoka ghetto first of all. Kama kuna ngoma boy anaweza kuimbia like verse to verse, verse to verse.
Vybz Kartel.
Ngoma za Kartel manze. Manze Kartel manze, we need your concert manze. Tunangoja manze.
Hadi zile oh, anaeka.
Oh.
Alafu kitu ingine ni mimi nikiweza ulizwa, mimi niko nasema Vybz ako kwa jela yenye iko normal, si normal, prison yenye iko kama kwa keja hivi, like ako just on his fancy life, lakini ule mse alikuwa anakaa na prisoners wala usikii.
Alafu na yeah.
Manze, alafu alisema alikuwa na wana BH paka kwa ndoo,
Alafu anatoa doba. Sasa inamaanisha kama
Yeah.
watu kwa na maduty ya kwenda kumwaga pia anapewa aende
so kusema wewe una do,
Anapewa aenda amwage.
umwage.
Vybz Kartel mzima.
so ina walai manze
Manze, jela ikutambui man.
Unapatiwa shonde imejaa ndoo.
huku nje ni world boss manze usikie, lakini huko ndani manze ni mfungwa mwingine.
Eh, the boss already.
But
Manze boss wa sheti yake manze usikie anatoka.
anabeba shit eh.
Ati cheti wa boss wake.
Imagine ati anaenda kumwaga akisema awo.
Awo. Oh.
Abo.
Awo.
Ati anakuaje cheki naona fomu leo manze usikie, naona fomu leo manze usikie.
Oh. Awo.
Oh.
Ah.
Anakwambia tu oh.
Ati oh.
You mean you don't know and you may haha.
Gaza Nation. Aha.
Awo.
God damn it. Gaza.
Gaza.
Lakini hiyo ni story inspiring, ni kitu inakuonesha by the way, hata kama mna beef, isikuwe beef ingine ya ujinga.
Yeah. True. True.
Fikeni mahali mko na common ground, mahali mnaweza agree.
Yeah. Yeah.
Unacheki? Juu kama hii ni beef, unasikia Gaza hiyo ndo umse kina nani hii sijui nini yao ilikuwa inaitwa aje?
Kweli kweli.
Hiyo group yao ya kina anaitwa nani Mavado.
Nani? Mavado.
Akina Mavado ya.
Sijui group yao ilikuwa inaitwa aje, lakini msee wao akionekana kwa Gaza
Eh. Anatolewa, yeah.
one time.
Ilikuwa noma,
Ilikuwa
Hiyo shit ilikuwa
ilikuwa noma sana, ilikuwa
mbaya.
mbaya, lakini ukiona kama ma kingpin wenyewe wamekaa wame reach common ground, hiyo inatuonyesha pia vitu zingine pia si permanent.
noma.
But
But bado pia inatuonyesha prison
ina shape mtu.
Ina shape mtu.
ina shape msee, like ina kushape.
Ina shape, ina shape.
But manze unaona prison, mi naweza ambia tu wasee manze wasiwetaka kumanze kujaribu kitu wenye hawajawai.
Exactly.
Cause huko ukienda manze, huko ni kama unaenda ku waste time first of all. Huko ukienda ni kama unaenda ku like ni kama wewe manze umekuwa hapo wewe uko stagnant, watu wakimu una freedom manze wewe.
Una freedom.
Watu huku nje manze, watu
Ukitoka unaanza we bado uko nini sasa ina trend sahi?
manze.
Sai.
Sai
Eh.
Hai makuzo.
Hey makuzo, we bado uko hai makuzo, kumbe watu wako shit ingine.
Manze kama kuna msee alishikwa hapo hivyo base ya Madhe.
manze watu wako high seas. Hey bro. Yeah.
Eh.
Before kitambo alishikwa huko matu something 22 23.
Eh.
Akatoka juzi manze 2023 2024 amekuja pata ma zile makile zile za mawe aliacha, zile za kupangwa mawe zote zilitolewa hadi gate, wakasemaje acha nirudi prison mahali penye nimezoea sasa.
Eh. Walai, by the ni ngumu.
Vybz Kartel kutoka nje, Vybz Kartel kutoka nje na bado pia ako on kwa music manze
Ni
Yep.
usikii. Bado mafans wako on na yeye.
ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Lakini huyo jamaa unasikia alikuwa na TNJ kwa jela pia.
Alafu kitu ile ni bamba ni
Connection muhimu manze usikii.
Pia.
hata utanga bambwe dem mwenye alikuwa naye kumtoka.
Ah, ni pesa, ni
Yeah, yeah.
Lakini huyo dem pia.
pesa, ni pesa, ni pesa bado pia.
Ah, unajua Mkenya usijaribu,
Depends.
Mkenya, Mkenya, eh.
usitufanye tuongelee hiyo mambo.
Sasa, Money talks, money talks.
Mi hapo money.
Usifanye tuongelee hiyo mambo.
Manze, if you have money, unaona saizi hata ukipata tu pesa mzuri inaweza kusustain.
Usitufanye.
Unaona hata story ati mama wako anakwambia hata mkiwa na conflict itakuwa inaishia bedroom, haiwezi fika sitting room. Umeget? Lakini ati kidogo tu
So nitafute do kwanza.
Bro, sushiko tu peleka pa nyoto.
kidogo tu
Alafu jaribu ile ofa la sundi pesa mbili sasa nimeshika tu saizi manze usikie. Utajua si rahisi.
Mi by the way naona hii shit yetu iwork. Wewe umekuwa sijui nini nini, wewe ni fala.
Silikataza.
Tuachane.
Silikataza kufanya hiyo kitu. Hakunisikia. Sasa umeshikwa.
Tuachane.
No.
Bro.
Mimi siwezi keep up na mazoski.
Hapo ndo unajuanga sasa mse real.
But kuna madem wako loyal manze. Kuna madem mi nishaikuwa na moja manze.
So mimi sidhani.
Kuna time sikuwa na fare manze.
Ama demu wako leo wale tuletee tuone.
Tukujie huo moja manze.
Huyo mmoja ako wapi? Yule mmoja ako wapi? Ako wapi?
Mko na yeye bado.
Ako wapi?
Uko naye?
Eh?
Hatuwezi.
Ah?
Mliachana?
Sheria hiyo kuachana ni
Sasa alikuwa loyal aje kama mliachana?
Alikuacha.
ngoja ngoja.
Hakuna.
Hiyo time tukua pamoja alikuwa loyal. But unajua
Alipata mtu mwenye ako na pesa, alipata msee ako na pesa, msee alipata msee ako hakuna.
Hakuwa loyal. Ni venye huko umemlan. Hauko umemlan. Ama ulikuwa unatoa pesa toka kwa mtumba kidogo alikula, akaona huyu jamaa saa hii.
manze unaona
Hii mtumba pesa nimekula sana.
Hii hezi buy hadi Demio.
Labda ulimbaia hot dog, hajai kula hot dog.
Hii shika hadi Demio manze uski.
sasa manze kwanza kitu ya kwanza manze, kwanza manze we ni boys kitambo manze uanze kuspend do yako kwa dem manze, kitu ya kwanza hebu kwanza enda hiyo pesa ya kumnunulia manze nini, enda nunua mabati, enda jiunga kwenu wewe manze, una invest kwa kitu wenyewe Hata mababu waliinvest hapo
Hii ni hapa tu.
Babake alishindwa kuinvest hapo.
manze. Ameshindwa manze.
Aliinvest na school fees akasema basi imekutosha.
Lakini usisahau kama una pesa utaichapa.
Sasa acha nikwambie msee. Unaona kama una do, unaona kama una do kenye unatafuta, wewe enda gym manze, wewe enda unda kula njugu na mkombero huko.
Sasa tumbili ataumia.
Unyonge.
Unyonge, unyonge, ufanye nini?
Acha kunyonga. Tafuta wa mama, tafuta wa mama, tafuta wa mama.
Uta nini nani uta release wapi?
Utakanyagishwa bro, bro
Ata
Tafuta wa mama.
utakanyagishwa bro, bro utakanyagishwa msee.
Uta release wapi?
Wamama wako
So
Mimi nimeona msee amejinyonga juu ya kukula hizi masheti.
anakula, lakini sasa
Jamaa alikuwa anataka diku nini kwa ukuta.
anataka sasa
Ametoboa shimo hivi kwa ukuta.
hey, buda.
si atamwaga kwa jirani msee.
Kwani chini mabati, kwani chini mabati.
Atamwaga kwa jirani msee.
So nauliza hivi.
Aha.
So nyinyi mnasema like yule wa vibes ali stick na vibes juu alijua kuna munde, kuna do iko pale.
Yeah.
Acha tuseme hivyo exactly.
Inheritance. Unajua dem anaweza stay na wewe akuwa ameona inheritance hata sasa ukisonga.
Ukisema unakufa,
Ukisema manze una left group kidogo, manze anajua manze hapa nitakula kula.
atabaki kwa group admin.
Nitabaki bado hapa hivi nitavuna vuna, umecheki eh? But wanakoga pia wameona. But akiona saizi manze wewe ni kidogo mambo
Madam naye ni watu weird. Usiweze ni umesoma dem. Kwa maisha yako usiwahi kaa hivi.
wanaenda kushinda Aviator. Msee, hasa wanaenda kushinda Aviator. Wacha tuseme tu kweli. Ukosa pesa. Manze ni kama unaona ile ni state ya Aviator hivi. Vile nda kandege kanaenda kako kamefly. Ni 1 minute sharp.
Washaenda.
Imego.
Uwezi wa rada.
Uwezi wa rada. Lakini
Kweli.
Uwezi.
tunakuja with the new tricks. Unaona new tricks?
Gani? Hebu tupatie yako moja.
Ai, hati
Mnatumia gani? Gani wanatumia?
Na unataka kutumia kwa nani?
mimi niko na moja nataka kutumia.
Kwa nani?
Ya kuendesha ndege. Ama ya msichana.
But ni
Ya kuride, ya
Ya kuride
ukweli unajua.
kuride, ya kuride.
ya kuride.
Yeah.
Tuache tu hapo ya kuride.
Tuache tu hapo kwa kuride, hapo kwa kuride tu.
Ndio hiyo.
Ni ukweli but unajua sasa hii manguna wengi wanaangalia do.
Ya kuride.
Yeah.
And then so tutafute do kwanza vitu mbili. Na mimi sasa msemo mwenye polygamous nitafanyaje?
Mi swali ile inakuanga hapo ni are they wrong for doing that? Ya, as in wako wrong kwa kutaka do kwanza ndio wakupatie kinyo unataka. Wako wrong.
Zi, zi.
Mi naona wako wrong.
Zi.
Pesa itisha baba mzazi yako.
Aje. Sasa wewe unapenda dem na roho yako yote.
Je, bro, unataka kununua kitu ya kukojoa?
Unaweza fanya anything for her. Lakini amekukataa juu una do.
Sivyo, sivyo, sivyo. Ni kama tu wewe, ni kama tu wewe.
Yeah, manze.
Aje.
Saizi manze, unaona tu saa hii.
Jamaa
Acha nikwambie, unaona hata saizi tu saa hii atumeka tu hivi manze, ka jackpot kameingia tu pap.
Hapana, usikie.
Unaona hawa watu wamusia do. Wacha mimi au si like hata afanye aje pesa tu iko imeingia hivi. Jioni utakuta amekutext manze na hajai kutext almost 1 year.
Wananusa tu.
Huyu mzee wananusa tu hivi manze, wanajua hii. Hey, ukijana leo ako vitu, ukijana leo hai supper kwake, breakfast kwake, lunch kwake, school fees kwake, rent ya madhe, nataka kuvaa fiti, makeup, tia bidii.
Huyu jamaa huyu. Huyu jamaa naye amepitia.
Na huyu mse anasema, huyu jamaa anasema ati ama demu hawayuko wrong wakiitisha do.
Huyu jamaa naye amepitia huyu. Aje.
Hebu tuelezee aje.
Cheki, unajua kuna soli, kuna lugha yenyewe mwanaume akishika pesa utajua tu mwanaume ako na pesa. Kuna mwanaume akishika pesa utajua. Kama Mkenya kushika pesa utajua bila kuniambia.
Aje. Aje.
Ai,
Mimi ni
Ai, si tuko na morio wetu msee.
kuongea tu. Bro.
Tulikuwa tunazurura na yeye msee.
Akiwa na do.
Bila do.
Tunazurura na yeye, tuna shoot na yeye nini? Alishika mita 2. Sasa ni woza woza. Hivyo.
Ala.
Kweli. Yeah, hiyo ni manze hiyo
Nakushow. Nakushow.
Ni hivyo.
Ni hivyo.
hata saa hizi Mkenya, acha tusiende mbali. Unaona vile tumekaa hii table. Hii table manze saa hizi msee atupige tu pale hivyo. Yaani msee mwenye anatuwatch manze amia vijana manze. Pige tu hiyo mita yake ine tu tukage nayo tu. Tunde studio fiti. Umecheki? Like kidogo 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 mambo kidogo ukiangalia hivi mambo kwa ground inaanza.
Wala una change.
Mambo yanabadilikaga kidogo.
Unapata umebadilika.
But siwezi watoka.
Tuseme Mkenya, tusemaje Mkenya,
Yes, yes.
Nani?
tusemaje Mkenya,
Siwezi
Nani?
Yes.
watoka.
tusemaje Mkenya,
Yes.
Nani?
tusemaje Mkenya, eh?
Ai.
Kwanza
Hautatutoka.
Hauwezi kaa na mimi, usikie, usikie.
nawapatia job.
Yes,
We.
Pod ni yenu.
unatupea job.
Mkenya, hata nikushow, hata nikushow.
Walai, walai.
Hauwezi kaa na mimi kila siku kuja nikwambie aje, manze usikii sina pesa sapa. Kila siku nakuja nikwambia sina za sapa.
Kwanza mimi najua mimi kwanza
Sina za lunch. Kwani ni nani sasa utanitoka?
Hiyo si kutoka, hiyo nitakukataza tu manzeni aje.
Utanitoka. Sasa unaona huwezi kataza, lakini huwezi kataza dengo mwambie aje ati ni aje.
yeah.
Like
Huwezi ambia denge ati ni aje.
Kwanza ni polygamous. Unaona mtu saizi ako na
Huwezi ambia denge ati ni aje.
bro, huwezi kuwa polygamy.
watatu. Msee mimi siwezi.
Kwa nini?
Ai manze.
Hey, wewe unawezaje kukaa na dem moja bro?
Lakini maisha yako ni ngumu bro. Eh, buda maisha yako ni ngumu bado.
Msee.
Mimi?
Eh, uko na float basi. Kaona kana madege watatu, buda uko na float, mzee uko
Msee, kama uko na madenge watatu msee uko na
Huyu jamaa hajui shida
na float.
Ai bro.
huyu.
Kwani nyinyi mko tu na
Mzee uko na float, mzee
Huyu
dem moja?
uko na float.
jamaa hajui shida ni nini.
Mzee uko na float.
Hujui shida
Ama hiyo range.
Shida ni gani?
wewe.
Mimi?
Unajua nimekuja ama hiyo range niko hapo chini ni yako msee.
Ushaikuwa na 50 bob.
Na unatuenjoy.
Hapana, sina range lakini
Hapana, walai.
Ah, Mkenya, ushaikuwa na 50 bob.
mnakaaje na dem moja?
Mkenya uko on walai usikii.
50 bob kwa Emperere, sikia Mkenya.
Mkenya uko na float walai, tuambie Steve.
Eh.
Ushaikuwa na 50 bob kwa Emperere. Jamaa anakwambia twende Kilimani. Hiyo hadi fare yenu haijawatosha
Yeah.
Msanii kwanza na shapiga luku.
kufika huko.
Yema sana kama wako na luku wewe ndio hiyo luku.
Bro, ushishikwa na sijui ni anxiety, sijui ni depression, sijui ni hadi corona inakupata hiyo
Wewe una look. Home.
Hadi
masaa.
Unashikwa paka na home fever.
asiri za overreact.
Usicheze msee.
Inakuwaga hivyo, inakuwaga
Ah.
Lakini mimi nauliza una manageje dem moja?
hivyo. Yeah.
Unakaje na dem moja?
Ni budget mazee inanifanya kana denge moja. Kama budget ingekuwa iko on.
Hadi mimi ningekuwa nimesonga songa.
Hakuna cha budget.
Eh?
Hakuna cha budget. Ni venye
Nini ingekuwa fiti hii? Ingekuwa fiti.
Si mnasema budget, mnasema
Kuwa na dem moja.
Hadi mimi nasonga songa.
budget. Budget ikikua.
Kuwa na dem moja ni fiti manze. Baadhi unaona kuwa na dem moja ni fiti.
Kukua
Uko na float uko sawa mazee.
Wewe sila wewe kachere kakiingia fitu unaweza kuwa na mademu ngapi?
mimi personally. Ah, wacha niseme personally.
Ama mawife.
Personally, sila.
Mimi personally siwezi kuwa na dem.
Ehe.
Lakini sasa unajua ndio ubaya yenu. Sasa ubaya yenu mtacheka sasa.
Ako sawa. Ako sawa.
Hawezi kuwa na dem.
Ati mimi personally siwezi kuwa na dem.
Personally, ndio maana nimejiongelea.
Niko proud leo siwezi kuwa na dem.
Manze uko sawa.
Ah, mimi nimejiongelea personally.
So wewe ni gay?
Eh.
Hawezi kuwa na dem.
Mazee uski.
Unajua ni aje?
Unakosa je dem msee?
Siwezi kuwa na dem.
Ati mimi personally.
Hajamaliza point. Hata hebu acha.
Ah, personally huwezi kuwa na dem, wewe si gay. Eh. Are you gay?
Hebu tu bana, hebu
Should I call you mister?
Mimi si gay, tuanzie hapo. Mimi si gay,
wewe si gay. Aha.
Should I call you mister?
lakini personally siwezi kuwa na dem. Kwa nini?
Personally.
Mniulize kwa nini?
Utakuwa na
Kwa nini?
Juu mimi saizi vile mimi na believe siwezi cater for my needs na ni cater for her needs.
Mhm. Ndio. Mhm.
Unacheki?
Aha.
Sasa nita feel the time is right mimi kuwa na dem, nitatafuta dem.
So sasa hivi una hata pia.
Sasa sina.
Eh, una survive aje Nairobi bro?
Abuda best ni gani manzi usikie.
Hi cousins.
Ai makuzo.
Sasa niko na makuzo tu.
Uko na makuzo.
Ni makuzo tu, wewe ni wana makuzo.
Niko na makuzo tu. Eh.
God damn it.
Oi, hi cousin.
Bro,
Mwambie
Sasa niko na makuzo.
mbona unasema ni poa kukuwa na dem moja?
manze kuwa na dem moja ni poa. Unajua kuna ile kitu ukifika tu kejani, manze unataka tu kufika tu home. Kwa yani utulie, upate tu ule msee unaweza mwambia at least kitu moja ama anaweza kuambia kitu moja.
Huo ni bibi. Huo si dem.
At least unaona hata
Huo ni bibi. Bro, huo ni bibi.
Wewe ni wife.
si why unaona kwa kama manzi yako tu ni manzi anakutambua fiti. Ni manzi hata at least unamwambia kitu ya
Bro, acha kutafuta views hapa. Wewe sema pia unaweza kuwa polygamous.
Hapana.
zi manze. Hiyo siwezi msee, unaona dem moja hivi.
Buda, hata nikwambie, unaona ukana dem, hata nikwambie ukweli, unaona hata nikwambie ukweli sasa, unaona ukana dem for 6 months kwa nyumba yako.
Wewe relation.
Eh? Huo ni bibi yako. By law.
Yeah, by law.
Yeah, true.
By law.
Yeah.
True.
Sasa wewe acha kusema story ati nikikuja home, mimi
Mmekaa
Nisiulize.
napata nini?
ngapi? Mmekaa ngapi?
Eh, acha hiyo story msio ski.
Mmekaa miaka ngapi na dem yako sasa hivi?
Shika bandika.
Ni wife ama ni dem?
Eh?
Mi naweza sema
Mmekaa ngapi?
Mmekaa miaka ngapi?
manze.
Mmekaa?
Mi tumekaa manze tumegonga tatu msee.
Miaka ngapi? Ah, huo ni baby msee, acha ufala, acha
Ndio hiyo, huyo ni wife, huyo si dem.
Miaka 3 msee.
ufala, acha ufala.
Huyo si dem, huyo ni wife.
Huo ni wife msee.
Huyo ni jamaa ukipata hii kitu vizuri,
Huyu ndio baby mama bado?
Ule
Huyo ndo baby mama.
hufai kumwacha.
ule mjamaa anataka hivi aseme nyumba yako,
Ah.
Huyo ndo
ule msee anasema nyumba yako 50% ni yake na gava inakubali.
Na itatii,
Yeah, yani kweli
Ninakubali hadi si 50 hadi
na utaibiwa
lakini
60.
gas.
Bro,
wacha gas bro.
Gas itaenda,
utalala bila sufuria msee.
Bro unasema ya hapo na sasa msee
mattress itaenda.
Ushaenda kwa Tanarubu.
inaenda kwa tandarua msee. Msee unasema nini? Unakutaga umefungiwa mi. Badha nilikuwa nakaa kwa plot fulani hapa tu ghetto manze. Kumbe mama mama anagongwa na jirani, si ndio?
Bro umepitia walai. Hey bro umepitia walai.
So sina kwambia manze tumetoka ghetto manze. Si maboyo mageto tumeona uso.
Neighbor.
Tumeona vitu hell msee. Huyo msee manze, alafu wanachukuana na ujirani na bibi ya msee wanahama, wanafunga manze vitu ya msee. Alafu wanamwekea kabarua hapo wanamwambia don't disturb.
Wa.
Alafu wanaiweka hapo. Kwanza unajua ameweka kwa pepa ya super. Unaona zile mani za super wanakuwa wameweka kama ukinunua super shopping hiyo pepa yao wamekuwa wameprint juu.
Eh.
Manze ameweka hapo alafu amepiga kanot manze. Imagine, do not disturb.
Unaambiwa do not disturb kwa keja yako.
Manze kwa keja yako hakuna kitu ndani.
Hiyo ni notice, hiyo ni short notice.
Hiyo yani hiyo ni short notice msee.
Short notice.
Changamka.
Autoido, ulipi nyumba bro.
Hapo ni msee, ni jirani kwanza amekulimia shamba, amekulipia rent, umekula, yani jirani amekufanyia kila kitu.
Ana hiyo.
Bro we ni weak.
Jirani akaamua kuchukua saa mali yake. Unaona vile anachukua mali yake.
Bro we ni weak.
Na anachukua mali yake politely manze, anachukua
Ndio maana si lebu nisalimie tena.
Na unajua huwezi teta.
Sila nisalimie tena. Hebu rudia phrase yako, huwezi date dem?
Hawezi teta. Ah, sahi.
Kwa nini?
Juu sina pesa.
Thank you.
Badha hii pesa manze itakam. Hii pesa inaye kam, I mean a dead
Wewe si una date?
Uko na do.
Uko na pesa?
Ni kidogo ya mtumba anajaribu.
Ndio hiyo. So unaona ule demu yake, yeye ameridhishwa na hiyo.
Kidogo ya mtumba.
Ah, hajaridhika.
Yeye ameridhishwa
Uko sure?
Ni venye
Uko sure?
na hiyo.
Siko sure.
hajapata brand.
Uko sure?
As in ule unajua pia kuna wao
Mi hata siko sure manze.
Nikimtokana
mademu huona potential.
Thank you. Mi hata hapo kwa pesa kidogo ya mtumba hata siko sure.
kademio ka Subaru hivi. Kasubaru, nikimtokana Kasubaru.
Ah ah. Kuna wale pia mademu huona potential. Unajua kuna wao mademu.
Yeah, true.
Kuna dem anaweza kuangalia hivi aone ni sawa sasa una do, lakini mimi na believe the next 5 to 4 years utakuwa na kitu yako.
Utakuwa nayo.
Yeah, very true.
Kuna dem anaweza kana wewe juu ya hiyo.
Lakini nikuulize,
Ndio hiyo, yeah.
Nao ni few.
niwaulize, mbona you think mademu ifikanga mahali wana change? Like ni kama hizo venye unasema wamekutrust na kitu fulani, in 5 years itakuja kuhappen alafu ikose kuhappen, ndio huu kutoka, ama kuna tu
Hapo sasa mnapata mnakosania vitu zingine za ujinga.
Hizo fala. Kwanza mnaanza kubeba.
Ati kwani hujaoga unanuka
Mnaanza.
bro, unashangaa kuoga sasa inaingiliana wapi? Mnakosania tu vitu za ufala yani.
But mimi nikaweza sema ukweli, mimi vile nakana sila ama vile nakana Mkenya, nikiona kama ugrow na waste time yangu.
Ni kuzoeana, anataka kuona kama wewe ni bro yake.
So it's better ni move forward, nione kama hapo mbele kuna change ama kuna future itakuwa bright.
niko hivyo pia.
But siwezi kaa na wewe kama uko doom kila siku ski, like kila siku uko tu uko on ground manzi. Hakuna siku unaonyesha uko up. Like hadi hiyo upness nakupea hadi frame time ya 5 years msee, na bado uko tuko chini. Acha fala bro.
Na pia sisi tena maboys pia sisi tunakuanga washenzi.
Oga uende home.
Unaweza pata kuna dem amekaa na wewe through hiyo period, exactly ile kitu aliona imefanyika, lakini sasa wewe tena umetaka kumtoka.
Yeah. Yeah, true, true, true.
Yeah.
But bado pia pesa iko na kiburi.
Sasa hiyo ndio hiyo.
Ah, lakini mimi nikipata kenye podi tajipa, mimi sitakuwa na kiburi, nawapea kazi.
Nimepata hii video naona ai, wewe pigangi luku.
Wewe kwanza, wewe utakuwa manager for weekend
Ndio hiyo.
Sikia,
show.
Ndio hiyo.
manager,
Bana jo.
Wewe na wewe ni kudeal tuna pesa venye zina flow. Wewe hakikisha tumevaa.
Bas, mimi nitahakikisha mmevaa fiti.
Ah, Mkenya usifanye hata ni furahi.
Manze, mimi nitahakikisha mmevaa fiti.
Shida sasa ni katu to only custom. Ndio unapatia kwa manager.
Kwa finance kidogo.
Eh, manzi tutafungua hadi spa manzi alika.
Kwa kidogo pale kwa
Sikia.
Bora irudishe income.
finance. Lakini yeah, bora unajua as long as bora yeah.
Bora income inarudisha na business ina flow.
Maziwa jioni.
Hata tufungue strip club.
Yeah.
Ai, club.
Eh.
Iko hello.
We, fungeni podcast.
Ati nini hiyo? Ati nini hiyo? Come again, come again, come again, come
Kama pull up.
Street club.
again.
Hey. We, fungeni podcast. It has been us the
Alafu tulikuwa kwa story ya Vybz Kartel na dem yake, tukafika paka hapo, but tukitoa tu na hiyo story, kuna story fulani nilicheck hapo TikTok, sijui kama mse mmepatana nayo, ya huyu dem mwenye alikuwa anajiita Maria mwenye alipigwa na stroke.
Yeah. Yes. Man. Yeah.
Ulikuwa unamjua Sila? Ai, unajua Maria?
Nope.
Eh,
Mi
Anafanya nini?
at least unajua Maria.
Mariam namjua ni artist.
Alipigwa na stroke.
Artist yeah.
Unamjua, lakini venye maybe hujui kama ni yeye. Aliimbanga "Hey hey hey baby, kuna kitu nataka
Uko na picha yake?
Mimi nataka kufanya, nitaka
kufanya."
Tumekuja chokoza, aha aha aha.
kusema. Usidhani.
Ndio huyo.
Usidhani mpata nyafasi.
Eh, huyu ndio
Ni imemtendekea?
Ule alimba na ule alimba na April.
alimbanga.
April. Ah, crazy, crazy, I'm John Depp.
Walai. Eh, na mrada na mrada.
Alipigwa na stroke mazee na Eric Omondi, bado the Eric Omondi alienda kumsaidia.
Kwa Mariam.
Huyu dem unajua alikuwa dem ya Mustafa. Si unajua Mustafa?
Eh.
Yeah, alikuwa dem ya Mustafa.
Lakini kwanza hadi before tuende mbali sana, tupatie tu kwanza hata before tuende mbali
But Mustafa, what's up manze?
Mustafa pia yeye mambo haikwenda vizuri.
sana, before umetaja Eric Omondi, acha tumpatie flowers zake manze uski. Ule msana anafanya kitu crazy manze uski.
Flowers, flowers bro.
Eric Omondi manze uko perfect manze.
Eh, sana.
Kwanza tunataka do for one seat manze.
Ah.
Anywhere.
Eric Omondi akishaingia hivi hii mambo ya politics atageuka.
Anavaa Lang'ata. Politics eh.
Yeah.
Crazy.
Me, what I'll say.
But sasa amesema anasimama Lang'ata.
Saizi wacha tumuone kama ni nini. Yeye ni activist.
But anafanya kitu poa.
Yeah, ye ni activist, yeah.
Mimi na friend na kazi yake.
Eh. Ndio hiyo.
Alafu na hiyo nini yake team Sisi kwa Sisi
Anafanya kazi yake.
Ndio hiyo.
manze, anafanya kitu fiti, anafanya kitu fiti.
Inasaidia wasee mob.
But kuna unajua manze, ukiona tu mtu anafanya kazi fiti manze, tuache tu kwa wale wasee, tunataka tu ku bring down kila kitu tunataka ku bring down.
Ma hate, hating, hating.
Mtu kama Eric Omondi manze, tukimpea like tuamue hata si Wakenya sisi kwa sisi manze, tuko tunaichanga manze, imagine per month Wakenya tunachanga hata tubob tubob. Kwa hiyo sisi kwa sisi, wacha tufanyie Eric Omondi hesabu ya haraka. Eric Omondi ni anaweza kuwa manze, kama kuna any disaster hata without government, ye mwenyewe anaweza simama manze, ana raise, yeah, ni msiaku anaweza manze, anaweza.
Ana raise up to 3 million. Ay.
I remember last year Eric Omondi was here, kwa maandamano ya last year, ule boy mwenye hapa Rongai mwenye alipigwa risasi pale kale
Eh, kale katoi.
Eh, kale katoi, yeah.
katoi, Eric Omondi alikuja mpaka huku manze, na alishow manze sisi kwa sisi tunaweza without government, without what, like ni mse ali come up manze na akafacilitate, na ni mse aka make sure manze kila kitu ime run smoothly, unaona?
Alikama mpaka Ronga.
At least hata kama watu wanalia, lakini unajua kama unalia na umetolewa mzigo kidogo, unaona hata hiyo kilio ikui tena ile kilio ikui ile tena ya inakuwa kilio at least kidogo Mnabaki na ile kitu mnasemanga enyewe.
Exactly. Hata kilio iko ile ngumu.
Eric Omondi manze, big up yourself.
Jamaa fulani alitusaidia.
Oh, yeah, big up yourself Eric
Exactly.
Back to tumekuja kuchokoza.
Omondi. Aha.
Chokoza.
Up to
Sasa udem ni hitmaker Maria, alipigwa na stroke na pia Eric Omondi alienda hapo. So sasa sijui kama alipelekwa hosi ndio, but sasa sijui nini yake inaendelea.
Yeah.
Acha tutafuatilia next weekend tukikam.
Ni huyu nilikuwa nasikia wana beef tena na demu mwingine sijui ni nani. Kuna story fulani nilisikia mahali.
Anabifina msichana ni mgonjwa.
Alitusiana na msee online tu.
Na ni mgonjwa, na ni mgonjwa.
Yeah.
Ai, wagonjwa wanaongea.
Aya manze.
Anapost picha yake akisema oh sijui naendelea aje. Jamaa anamwambia oh, bla bla bla.
Ah, yeah.
So ni mjamaa na mawataka kadi.
Yaani unashangaa tu na Wakenya tu yani.
Mambo ya online. Yaani unajua Wakenya manze, badha unaona comment sections manze, pale comment sections manze.
Sijacheki hiyo story.
Kuna watu wanakujanga comment sections. Like kama unajua manze huwezi comment kitu inaweza jenga msee manze. Unaona hiyo comment mbaya mbaya unataka manze, hebu ajiweke type, hebu msee upost tu kufanyie hivyo utasikiaje?
Lakini usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Lakini mimi na
So
Hadi Yesu akupenda na kila mtu.
believe ndio Mungu akupatie hiyo nini.
So hadi wewe ukipenda kila mtu, hiyo ni show off umeanza.
but
Wewe umeanza show off.
Ah, si hata kupenda kila mtu.
Kubali kuchukiwa msee.
Si hata kupenda kila mtu.
Ukichukiwa una correctiwa na makosa yako, na makosa yako ni
tunakubali kuchukiwa.
Si kupenda
mbaya.
Mi
kila mtu.
Makosa yako ni mbaya msee, usikii.
manze hata kwanza kupendwa manze.
Tukubaliane.
Mwanaume kwanza kupendwa. Ukiona mwanaume unapendwa manze, you are a failure. You are a failure.
Ah.
Umefeli.
Wewe umesha fail.
Amka uende mjengo.
Wewe amka enda mjengo wewe. Amka manze, unapendwa aje mwanaume?
Unapenda alafu unaenda mjengo.
Ni ngumu.
Wacha mjengo.
Ni ngumu.
Mwanaume enda chimba kisima, enda lima kware na huko mzee.
Unajua mbona wewe uonangi comments zetu?
Hebu kuna watu wana jokes manze.
Hujaona comments zetu. Mimi nakwambia hadi unaweza give up. Ndio nakwambianga tena Mungu anachoosingi specific.
True.
Anakwambia wewe nimekupatia power ya hii kitu na utakuwa na the knowledge to know how to deal with it.
Hii kitu ya mama. Yeah.
Unacheki, huwezi kuwa wewe ni creator na huwezi deal na kitu kama comment.
Crazy.
Yeah.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Unaona? Juu ile comment mimi zingine naonanga msee hadi nasema nafanya the right thing kweli. Kwa ile tu account yetu ile tu unaona tu ile ya ujinga ile unafikiria sasa hawa wasee wa bigi unadhani wanapatana vitu zinakaa aje?
But I think unafaa una avoid kitu I think unafaa una avoid kuona obstacle but una look at una look fuck.
Yeah, kweli. Sawa manze, kwa hiyo story ya Maria, mi what I'll say kwa hiyo story ya Maria, mi ndamwambia manze quick recovery na we wish
Hatari hadi hiyo story, we, hadi hiyo story.
Na asisikize mahate.
manze asisikize kwanza maheta, si tunamwish all the best manze. Na any assistance si tuko hapa tutamsupport,
Alafu
But tusichukue weakness, tuchukue sickness kama ni
tumekuwa tukimsupport manze kutoka ile yeah. Tuchukue sickness ikuwe weakness.
weakness ya msee.
Yeah.
Hapana. Manze ukishakuwa mgonjwa manze usikii wewe ushatoka kwa game sasa.
Hiyo
Tunadili na watu wako on, tunataka wasi wako on.
manze umetoka game. Yeah.
Manze usikii. Ukishapinua chini tunakubali.
Tunataka watu kama Kasipul. Unaona Kasipul? Tunataka watu kama Kasipul.
Hadi Kasipul nimekufanyia tena.
Mimi kwanza Kasipul. Shehe. Chao ya rais. Baada Kasipul. Kasipul anafanya na jioni inaleta unga eh.
Kasipul naye ni entertainer.
Baada unajua huyo msi inafaa manze.
Mzee ni entertainer. As much as mna hate Kasipul,
Watu vile unaongea azi sila sila zizi
Hatuhe.
wewe jamani entertainer.
sila zizi sila sila calm down sila calm down sila calm down sila calm down.
Umse ana entertain.
Kuna msee na mhate hapo wala usikii.
Baada si hate Kasipul.
Huyu anapenda Kasipul.
Kasipul ni msee content yake unaona ni ile content ukikuwa na Kasipul ni msee huwezi jua content yake inatoka wapi ikienda wapi.
Azi.
By the end of the day ni msee yeye bora afanye shehe yo
lakini kuna vitu zio waambia maboys na kwanga true pia.
true.
Ule msee anabonga ukweli, ni vile sasa amechoose the wrong side of the government of the
Hiyo pia sana. Hiyo bongo. Manze.
Sasa shida ni
politics. Hiyo ndio shida.
Alafu pia manze, shida si kukua tu huko,
ya kwa Mama Samia, unaona ndio shida tu.
Lakini bado pia unajua kama wewe ni mwanaume unafaa unaangalia mahali penye kuna green pastures una land hapo. Si land pamekauka unaanguka huko.
Yeah, all the best, all the best.
lakini unajua pia hiyo side ameenda ndio poa. Ameenda hiyo side labda ndio tumuongelee because akikuwa hii side yetu
Ah, wapi?
Amuongei.
Atakuwa
atapotea because
Atapotea.
sisi hatuwezi muongelelea na sisi tunaongelelea watu.
vitu mob vitu mingi zita happen alafu asaulike. Unaona lazima sasa kuende kwa ndio akuwe
Tunasahau kumuongelelea msee.
Kukua tena creator ni ngumu.
Atakuwa sisi tusahau kumuongelelea.
Ni kazi manze, yeah.
Lazima ukuwe relevant.
Yeah. Alafu
Hataki kujua kenye wewe unafanya, wewe bora ukuwe relevant. Hey, hey.
na kuna nani aliacha muri wake.
relevant.
Hizi kuna vitu mazee usikii zina bant.
Kuna vitu ni system.
Ama ni wewe zimeni podcast.
Ni system.
Hizi vitu zina bant sana.
Ama ni kitu.
Hizi zina bant sana mazee usikii shit.
Ile hapa nimesema relevant lakini huko imefika kama relevant. Wewe nani?
Imeeleweka.
Ai ai ai.
So baada hiyo story ya Kasipul as we wind up, manze mimi niko na swali manze. Hebu mimi nataka mniangalie KRG the Don. Story za KRG WhatsApp man. Mkiniangalia hiyo story ya KRG alafu.
So alikuwa amerudi.
KRG pia alikuwa entertainer.
Alikuwa ametoa ngoma.
Kaendaje?
Sijui ni kutishiwa alitishiwa, baridi ikaingia kidogo akanyamaza.
Aha. Akanyamaza.
I think
Lakini ule jamaa miaka ni 650.
But we need this guy, manze. We need this guy.
But I think mse ni businessman, a very good businessman.
Aha, no. Aha.
Exactly.
Alisimamia SGR.
Hey.
Ndio alipeana mchanga.
Sio machuma.
Yeah, alikuwa SGR, so I think alikuwa businessman anafanya kuwa
Si mchanga?
Zi machuma.
perfect kabisa.
Eh.
Machuma.
Kampuni yao si shosho yake ni Muhindi.
Ni yeye alisimama. Yeah, alisimama.
Ai, KRG.
Bro.
Alikuwa na very big impact kwa Kenya.
Mimi nasikia alikuwa mchanga.
Ai.
Hadi mchanga mawe, like alikuwa na very good impact on Kenyans.
Kwa jamaa
Ni vile sasa Wakenya wakujua.
kona
Si impact kwa Kenyans bro.
Lakini mimi nina swali.
Yeye alikuwa impact kwa business.
But hiyo ni sawa bado.
KRG ni Mkisii ama ni Mkikuyu?
Wewe budo unatumia SGR kwenda Mombasa.
Bro, unajua wati
KRG anakuwaga ni Mkisii ama Mkikuyu?
ni
Juu
Mkisii.
Mkikuyu.
Mkisii.
ako hapo between.
Sema ni Mkisii juu sasa hatuwezi
Either between, eh?
Ni Mkisii.
chukua Hindi, hatuwezi chukua Hindi, hatuwezi chukua Hindi
Ile ujinga hatuwezi pea Wakikuyu.
Ndio ujinga.
kama Saka ati kama ati
Hiyo ujinga nayo hatuwezi pea Wakikuyu.
Huyo uje.
kwetu. Azi.
Umesikia hii? Umesikia hii? Umesikia Mkenya hii? Hii ati huwezi pea nini?
Hiyo ujinga wa Kikuyu.
Ha ha ha. Sawa.
KRG anakuwa Mkikuyu ikifika kwa business.
Kwa biashara.
Ikifika kwa internet ni Mkisii.
But anajua
Wakisii na wana trend vitu za ujinga.
Anaongea sana.
Huyu jamaa wa kulala kwa matope anaitwa nani?
Barambamba.
mbarambamba.
Ndio huyo mse kulala tu kwa matope mse, usha make umegather millions of followers mse.
Lakini nafikiri huyu msee pia anabambanga tu wa shamba.
Mimi nafurahia lakini
Mimi ajai nibamba na anything.
Ano wa Kisii.
Mimi sionangi kitu
Ano wa Kisii.
mimi nafurahia kwa leo
Mi
ananibamba nayo.
ujinga.
Ano wa Kisii.
unajua
Mimi nafurahia kwa leo ujinga msee. Mimi nafurahia kwa
Yeah.
Huyu jamaa mwingine wa kusema tu
leo ujinga.
Wewe unafurahianga?
Eh eh.
Watu jamani Mkisii.
unajua hata mimi kitu inabaki nashangaa ni nini?
Ah, eh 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 eh. Mimi nafurahia msee.
Hivyo tu asha make it.
Eh mzee eh.
Ni Mkisii huyo msee, ni Mkisii.
Kingomana mazee kingofanyika.
Mi kitu inanishangaza ati imagine Embarambamba na Nyashinski wote ni Wakisii. Manze hapo kuna manze Wakisii manze watuambie
Wakisii watuambie kama ni ile kitu mnachukua mtuambie.
Azi, Wakisi tulisema Wakisi wote wafungiwe Migori.
Pia si Wakamba tuko on.
Wote.
wote.
Wote hivyo wafungiwe tu mahali pamoja. Akaunti yao moja alafu tuwapatie country kwa yao.
Kikwe hao wako na president wao ambaye ni nani?
Si ndio hatutaki kusema hiyo jina lakini huyo.
Embarambamba, wacha tuwapatie Embarambamba.
Embarambamba.
Huyo sasa huyo.
Tuwapatie huyo ndo president wenu, mlale kwa matope vile mnajisikia.
Huyo ndio wao sasa.
Alafu tumtafutie Minister of Enjoyment.
Watajama wasee, wase wanajamiana msee.
Ni nani sasa huyo? Huyu wa
Minister of Enjoyment.
Watakuwa wanapiga kelele hawa sasa watakuwa wanapiga kelele mpaka tunawasikia.
Anaitaka nani huyo jamaa?
Minister of Enjoyment tunapea Mkisii mwenzake anaitwa Mokaya.
Ndio huyo, si ndio huyo wa Si ndio huyo anashindanga tu Ndio huyo Mokaya.
Anaitwa Mokaya.
Alafu sasa huyu wa nini wa tourism na nini tupatie huyu anaitwa nani huyu msichana huyu wa kutingisha matako. Wakongo na kitambi utawezana.
Sasa.
Tawezana.
Huyo jamaa alidancing hiyo wimbo anaitwa nani? Nimemsahau lakini ndio huyo.
Ndio huyo, ni huyo.
Tuwapatie. Bado tuko na government yenu yote.
Huyo sasa huyo.
Yeah.
Nyi tuambieni kama mko ready kuwa na nini yenu.
Aha.
Wakisii tuweke country yenu peke yenu.
Crazy.
Wakisii si wa Kenya.
Yeah.
Moto wewe budo moto nje ya watu wa Kisii wa Kenya.
Wakisii si wa Kenya.
Hadi sasa.
Brother, Kisii we love you.
Ah, Wakisii naye hapana.
Manze, mimi manze na mimi napenda Wakisii.
Wewe ni Mkisii?
Mimi si Mkisii lakini Wakisii tunawapenda.
Oh, ningekutoa hapa saa hii.
Lakini Wakisii wako na matokeo, wako na mandizi.
No, but they Wakisii wako na yeah, wako na matoke
Like unacheki eh?
Matoke na mandizi ni kitu moja.
Mandizi inafanya upende Mkisii?
Eh.
Mandizi.
Sana penda ndizi, sana penda ndizi niko nayo.
Mandizi.
Niko nayo, anapenda ndizi niko nayo.
na miwa.
Niko nayo ndizi usikii na miwa bado pia.
Keke bono.
Sawa.
Shida ni moja.
Hapana baya.
Mako hivyo. Yo bati.
Hatako hiva.
Ai.
Aye.
Aha.
Sawa, wewe wacha tufike hapo. Leo episode ya leo tulikuwa tunaongelea vitu zilikuwa zime happen during the week.
Yeah.
This is the first episode of this Saturday morning.
Yes.
Tuko hapa na Woza Weekend Junior na mimi Mkenya manze. I think these people watakuwa na come issue ya Saturday tutakuwa tunaongelea everything next Saturday. I think nani kuna dem alikuwa kam
Na Dival wewe nakuona wewe.
na Dival, sina Dival hata nani,
Manze walai eh.
Ni nani?
Viola Nekesa.
Viola.
Ai mgani wote tena walioski.
Nakucheki.
Ay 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 ay.
Viola Nekesa alikuwa kam, but
Nakuona.
Eh, tunakucheki manze uski.
aliniambia leo alikuwa busy. So I hope next weekend wote watakam. Tutakuwa nao hapa wa madem na hope mtakuwa mnakam the show.
Si tuko on.
This is the first episode ya hii show.
Go on.
Umesema inaitwaje Sila?
The Weekend Podcast.
The Weekend Podcast.
The Weekend Podcast manze. So mimi ni wewe mlisema mnarudi show yenyu mnarudisha. Tulikuwa nataka tu react kwa kitu fulani, hiyo mambo ya kuna movie fulani hapo niliona naweza tamani kuona sana ukireact.
Tutarudisha hiyo show, watarudisha show.
Sila.
Tunakam.
Yeah,
Till further notice.
Acha tuseme tu hivyo.
tutaongeza moto, tutaongeza moto.
Tunapia bado till further notice manze.
Ndio hiyo. Acha niwaambie by the way, hakuna msee huwa anatupush kufanya content kama huyu Mkenya.
Tutaongeza moto. Aha. Aha. I am Kenya.
Hii ronga yote.
Yeah.
Manze.
Hakuna msee nimepatana na yeye hivi ananiuliza bro, sijaona video.
Kama Mkenya.
Manze, nataka mrudi manze, mrudi juu mimi na feel mkirudi mniite huko, tunakaa chini tuna analyze hizo vitu.
Mkenya tupush.
Unajua brain mob hujenga kitu poa.
Yeah.
Exactly.
Venye mmekama hapo unaona venye tumekuwa na the first episode na tumeongelea vitu mob. Next weekend tutaongelea mambo ya
Si usitoboe siri.
Wacha nisinyamaze.
Usitoboe
Usiwange mtama.
Nilikuwa nataka kuongea kitu mbaya lakini
siri.
Usiwange mtama.
nimenotice budangu watch show.
Ay ay ay.
Yeah.
Last weekend alisema tuliongelea ngono sana.
Ai.
Ay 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 ay.
Wazazi manze, maparo
Lakini Gen Z, mimi na believe kama Gen Z hakuna kitu kingine tunafikiria kama si kasongo
Ngono.
Aha.
na ngono.
Na
Hakuna kitu kingine.
But kuna msee alisema kitu very fact about Gen Z. Gen Z hataki familia.
Na Gen Z anaogopa.
Gen Z anaogopa familia na Mungu peke yake.
Kusema vizuri na Mungu peke yake. Vitu mbili Gen Z anaogopa.
Lakini Gen Z ako very determined na kenye anataka kwa hii maisha.
Yeah.
Ndio hiyo.
Know that.
Hiyo nayo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Marriage na Mungu ndio tunaogopa tu.
Tunaogopa hiyo ndio ilitushinda.
But msiogope manze mayouth, mnaweza jaribu. Hata mimi nilijaribu. Manze nimemaliza miaka 3. Tafuta mtu uone vile mtasukumana mzee.
So umekuwa kwa marriage for 3 years.
Ni manze.
Uko sasa pale msee akona kasubaru hivi.
Na si unajua kitu first of
Msee akona mehela hivi.
Basi wako watokangi nje.
me
Ah, wako takinja.
Wako watokangi nje.
Umepea exposure kidogo hivi.
wangu kidogo
Bro, sasa sikuchoche wewe.
Ama ikue pia.
Mama Jam ya kuona podcast.
Pia unajua pia Mkenya.
Amepatana msichana muuliza
Naye anajua manzi ya hapa ni hapa, anajua ya hapa ni hapa, ya home ni
Wewe ni kabaya.
Unajua pia msichana hupenda mtu juu ya vitu hizi.
home, unaona mambo
mbele.
vitu mbili.
Pesa na ile kitu ya mkombelo.
Amele.
Ya mkombero niko nayo
Ile kitu ya nyui.
Ah, unajua kwa mkebelo kila mtu ako na hiyo kitu, kila mtu ako na hiyo kitu.
kwa pesa ndio natafuta. Ni kweli.
Ah, unaweza kuwa nani ya kukojoa bro.
Sasa. Check.
We, wacha tufungie hapo.
Wewe, hapo.
Wacha tufungie hapo wazee. Next Saturday maybe Dad Valley watakuwa, Viola Nekesa atakuwa.
Yeah.
Alafu kuna dem mwingine anakuanga director anapenda kukaa pale kwa meza.
Aya.
Crazy.
Sijui kama siku moja tutamwanika huyo dem. Oi, madam.
Anakuanga na ujinga by the way.
Utakam kwa podcast next weekend. Hatutakuwa tunakuacha hapo.
Hatukuachi nje.
Huyo boy yako hapo sijui anakwambia nini.
Mtuse.
Pia hapana. Wacha tufungie hapo the weekend podcast kwa Mkenya TV show 254.
Anaitwa mtuse.
Until we meet again next Saturday 10 a.m. in the morning ndio itakuwa show ina run pale hivyo. Tutakuwa na Woza Weekend, tutakuwa na Junior Entertainer na Hesbon Mkenya every Saturday 10 a.m.
Junior the Entertainer. True.
in the morning. This is the first episode na mpata episode nyingi nyingi sana. And then hapo kwa comment section semeni ni nini mnatamani tuongelee.
Mtuambie ba.
Last time tuliongelea mambo ya nilisema like hii kitu lazima upige sana.
Majenzi.
There's a friend of mine anaitwa Washira.
Yeah.
Ya Washira alisema
Shira.
Big up Oshira.
manze, ni aje hiyo kitu kwani lazima ukule kila siku? Ati mimi uboeka naye haraka. Nikamwambia Washira manze, tafuta food poa ukule.
Sample mingi.
Wacha kukula hapo sijui mokimo. Mokimo haiwezi kusaidia.
Akula githeri kila siku hiyo si healthy.
Wachana na hizo vitu, kula nyama, kula pilipili na kula chakula imeenda shule, viazi tamu na
Pilipili msee.
Na unajua mimi saa zingine
pilipili inaongeza power.
Peleka enda hadi KFC, tembea hadi KFC mazee usikii.
nakuanga slow learner. Nakuanga slow learner.
Ati
Ni chakula kweli tunaongelea.
Enda hadi KFC, asample maliza KFC. Anaweza enda hadi Mirema, asample watu wa Mirema. Anaweza enda Thika.
we, until we meet again next Saturday manze, tuwezi maliza wase wakiwa hapa, especially huyu jamaa wa macho ine.
Niko tuko wawili hapa hivi.
Nimerudi macho mbili.
Tuonane next week manze,
Umerudi macho mbili.
Nimerudi macho mbili.
God akiplan kila kitu itakuwa poa manze. Acha tufungie hapo kwa the weekend podcast from Kenya TV Show 254.
Noma noma. Noma noma.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah, ushajua form ni.